Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Simba na Yanga. Huu ni mwaka 2021.
Mm.
Mapinduzi Cup finali walicheza mwaka huu,
Yeah.
ambayo ilikuwa ni Januari, si ndio?
Mm.
Moja.
Mm.
Wamekutana kwenye mechi zipi nyingine? Ligi.
Ligi.
Mechi mbili.
Mm, yeah.
Wamekutana kwenye mechi gani nyingine?
Finali kombe
FA.
Finali FA.
la TFF.
Mm.
4.
Mm.
Mechi nyingine Ngao ya Jamii 5.
Ngao ya jamii.
Mm.
Hii ambayo ya msimu mwaka, mimi nazungumza mwaka huu.
Mwaka eh.
Hii wanaenda kutana Jumamosi ya 6. Mechi 6 kwa mwaka mmoja, dabi.
Eh.
Bado tunalinda heshima yake na hadhi yake itabaki kwa vile vile, au sasa tunakwenda kwa mazoea?
Sidhani kama ni mazoea kwa sababu cycle ya timu hizi kukutana ni kuangalia kalenda pia ya kimashindano imekaaje. Fixture wakati mwingine, kwa mfano nazungumzia labda michezo ya kombe la TFF kumalizika kwa ligi ndio kunapelekea hizi timu kukutana. Mapinduzi ni mashindano. Anza kuhesabu kuanzia Mapinduzi, kalenda ya mechi hizo mbili za ligi kutokana na kuahirishwa, kama unakumbuka mechi mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana ile mwaka 2020 mechi ikapelekwa 2021, wakakutana ndani ya muda mchache. Kwa hiyo wakati mwingine cycle ya kalenda inapelekea mnaweza mkakutana katika mazingira hayo, lakini bado naona kadiri muda unavyokwenda thamani ya mechi inazidi kuwa kubwa, labda kutokana na mazingira na uwekezaji ambao unaendelea kufanyika kwa timu zote mbili, lakini pia tension inabakia kuwa pale pale. Yaani moja kati ya vitu ambavyo nafikiri hapa wakati mwingine huwa vinatuweka katika mizania na wenzetu kwamba mechi ya Simba na Yanga ni sawa sana kama unavyoenda kuangalia labda mechi za wenzetu za Ulaya, haijalishi unakutana timu ambazo zina ushindani mkubwa au unakutana na timu ambayo ni ya kawaida katika ligi, mathalan labda Everton na Arsenal hapo jana. Kwa hiyo ukija kwenye mechi ya Simba na Yanga, atmosphere inabakia kuwa ile ile, haijalishi generation gani ipo, atmosphere inabakia kuwa ile ile, tension, mijadala, mazungumzo, sijui referee gani kapangwa, muona bwana squad.
Okay. Labda nini kilitokea kwenye mechi ya kuanza kwa msimu? Ni mechi ambayo nafikiri ndio ilihusisha mashabiki wachache kwenye dabi.
Tunazungumzia mechi ya Ngao ya Jamii.
Mechi ambayo kwa records, kwa sababu okay, Simba na Yanga washacheza labda viwanja kama vya Morogoro, Jamhuri, namba ya watu wanaoingia Jamhuri kijaa kwa pale kwa Mkapa unajua ni sehemu tu, umeelewa?
Mm. Mm, yeah.
Lakini kwa Jamhuri tayari ni yani inavyojaa ile inaonekana hadhi ya dabi iko vile vile, umeelewa?
Mm.
Yaani sisi unanielewa ninachomaanisha. Yaani Yanga na Simba wanaweza kwenda kucheza hata watu wanaingiza watu 10,000.
Mm.
Watu wakijaa maana yake heshima ya dabi iko pale pale.
Eh, uwanja umejaa.
Uwanja umejaa. Wanaweza kucheza uwanja unaingiza watu 50,000. Wakiingiza watu 10,000 kwenye watu uwanja wa watu 50,000, dabi bado inaonekana haijapata hadhi yake. Si unaelewa ninachomaanisha? Uwanja unaonekana umepwaya. Mechi ambayo ilihusisha Ngao ya Jamii ndio mechi ambayo naamini imeingiza namba ya mashabiki wachache katika dabi zilizokutana Simba na Yanga. Nafikiri nini kilikwamisha?
Inawezekana kuna majibu tofauti, lakini mimi kwa utafiti wangu mdogo,
Sio kwamba wameshazoeana, wanacheza wewe mpaka watu wanaiona mechi ni kama nyingine tu ya kawaida.
hapana, mimi nilifanya kidogo sampling kwa watu ambao wanafahamu utafiti. Unachukua idadi ya watu kadhaa, unawafanyia mahojiano, afu unalinganisha majibu kupata kile ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo kwa utafiti wangu mdogo, kuwauliza baadhi ya watu, kwa Simba walikuwa wanaelekea kwenye new season, make Ngao ya Jamii make ni kutambulisha msimu unaokuja au mnaoendea, mnaozindua rasmi.
Msimu unakuja, ndio mnauzindua msimu.
Kwa Simba ni kama morali ilikuwa imekata pamoja na mafanikio yao ya msimu uliopita, hasa baada ya Chama na Miquissone kuondoka.
Kuondoka
Kwa utafiti niliofanya, wengi walikuwa wanaamini sasa kikosi kinarudi nyuma badala ya kwenda mbele, kwa sababu walikuwa wanaamini wale ndio walikuwa wanachangia asilimia kubwa ya matokeo ya Simba, sio kama timu, kwa utafiti wangu.
badala ya kwenda mbele mbele.
Lakini kwa Yanga tayari uoga ulikuwepo kwa mashabiki Kwamba timu yao imekuwa ngeni kila msimu ndani ya msimu minne.
Wana timu mpya tu kila siku.
Wana timu mpya kila msimu. Kwa hiyo hawana garantii ama uhakika wanaweza wakapata matokeo mbele ya Simba.
Kwa matokeo ya ushindi.
Huo ni
Ambayo bado ilikuwa inatembelea kivuli cha msimu uliopita.
msimu uliopita.
Lakini ambacho okay.
Hiyo ni utafiti. Sasa hapa nazungumzia utafiti.
Utafiti, yes.
Utafiti mdogo.
Mdogo
Ukiacha sababu nyingine labda za kuipromote mechi na namna ambavyo tumekuwa katika au viingilio, ina sababu nyingine viingilio pia kuwa katika utamaduni wa kuamini kwamba mechi hii ikiwepo basi hakuna shaka itaitika tu uwanjani.
au viingilio. Yaani mechi kwa sababu hii ni dabi, wewe unaweka watu hata 20,000 kima cha chini kwa sababu dabi.
Itaitika tu uwanjani.
Watanzania hawana hiyo, wanataka viingilio vyao walivyovizoea.
Kwa hiyo kunaweza kuwa na sababu nyingi.
Okay. Lakini okay, nikija kwenye jambo lingine. Yanga walikuwa wanapata, yani wanakuwa kama na kikosi kipya kila msimu. Simba walikuwa na kikosi chao ambacho kilikuwa kinaboreshwa kila mwaka. Lakini once unapokutana Yanga na Simba, bado Simba alikuwa na struggle. Na ukifuatilia hapa unakuta Simba kachezea mara nyingi katika kipindi hiki ambacho Simba iko bora kuliko Yanga. Sasa why mashabiki wa Yanga wanakuwa na mashaka?
Aha, swali lako ni zuri sana. Na ukienda kuangalia katika mechi hizo hizo ambazo Yanga anapata matokeo dhidi ya Simba, angalia idadi yao ya mashabiki waliokuwepo uwanjani kwa kulinganisha na mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo unakuta pamoja na mechi zao, lakini wa Simba wanakuwa wengi kuliko wa Yanga.
Kwa sababu nakuta wana series Simba ya matokeo mazuri kuanzia mwanzo wa msimu, sawa, mpaka kuelekea labda mechi ya watani wa jadi, tofauti na wenzao. Ingawa kwa msimu uliopita hakuna shaka Yanga alianza vizuri sana msimu. Kama unakumbuka msimu uliopita waliongoza ligi kwa muda mrefu sana, ikatokea ikaja turnover ya kimazingira kimchezo, Simba wakaja kuwa juu pale mpaka wanamaliza msimu.
Ndio. Sana.
Kwa hiyo huo uoga ulikuwa haukwepepi, ingawa Yanga akikutana na Simba katika msimu hivi karibuni alikuwa anamsumbua Simba kabisa katika ligi kuu, tunazungumza katika ligi kuu.
Simba inaonekana iko best na iko bora, inacheza vizuri, biliani ndo linapikwa kule lenye minyamanyama, lakini once wakija na Yanga unaona wanahangaika.
Yes.
Mechi ambayo Simba walionyesha biliani kweli ambayo lilikuwa la ngamia mbele ya Yanga ni ile aliyompiga 4
Kwenye kombe la TFF.
kwenye kombe la TFF. Tokea mechi ile hamna mechi ambayo Simba aliweza kucheza convincingly na kupata matokeo mbele ya Yanga.
Na kuwapongeza Yanga kwa sababu bado wameendelea,
Mara nyingi wanakuja Yanga walikuwa wanakuja wanawa surprise. Simba wanakuja na confidence kwamba hawa tunawapiga kama ile ngao ya jamii, wao wanakuwa surprise.
ndio. Na hapo ndo umenikumbusha maneno ya moja kati ya wachezaji ambao nisingependa kuwataja majina. Anasema ni kama swala la kihistoria la muda mrefu. Yanga hata wewe unga kiasi gani, tepe tepe, nyanga nyanga, mbovu, anavutwa na gari nani ya mizigo au vipi, lakini ikija kwenye attention ya dabi anabadilika na kuwa kama koboko, kama nyoka hatari mwenye sumu, agusiki, kwa sababu anaamini huenda hiyo ndio inaenda.
Nyanga mbovu kabisa. Agusiki na hataki kelele wala vurugu.